Bila shaka hujambo mtazamaji wa Azam TV, ni kualike katika Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni mwenyeji wako Akida Kilango. Tutakuwa sote kwa takriban dakika 30 kuifahamu yale ambayo yamejiri kimichezo. Kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Kim Poulsen mapema hii leo ametangaza kikosi kitakachoingia kambini kwa ajili ya michezo ya kirafiki itakayochezwa kwenye kalenda ya FIFA. Poulsen amesema michezo hiyo itasaidia kuweza kuiandaa timu yake kuelekea katika mechi za kufuzu michuano ya CHAN pamoja na mashindano ya AFCON yatakayochezwa hapo baadaye.
It's time to start the preparation for Taifa Stars, for the AFCON qualifiers and also for the CHAN qualifiers, which will
Ni muda wa kuanza maandalizi ya Taifa Stars kwa michuano ya kufuzu AFCON na pia kwa michuano ya kufuzu CHAN ambayo yataanza hapa mwaka 2022.
There is a FIFA window now from the 20th of March to the 29th of March, and that's to prepare for AFCON and CHAN.
Kuna dirisha la usajili la FIFA hivi sasa kuanzia tarehe 20 Machi hadi tarehe 29 Machi.
So we will call the players in on Sunday, the 20th, report to camp, and then they will stay on camp until the 29th, the camp.
Na huo ndio muda wa kujiandaa kwa ajili ya AFCON na CHAN. Kwa hiyo tutawaita wachezaji Jumapili ya tarehe 20 kuwasili kambini na kisha watakaa kambini hadi tarehe 29 kuvunjika kwa kambi hiyo.
Part of the preparation is to play international friendly, and we will play two international friendly matches here in Dar es Salaam and at Mkapa Stadium.
Licha ya maandalizi ni kucheza michezo ya kirafiki ya kimataifa, na tutacheza michezo miwili ya kirafiki ya kimataifa hapa Dar es Salaam katika uwanja wa Mkapa. Itakuwa ni aina ya ushindani mdogo.
It will be a kind of a small tournament, so we will start on the 23rd of March.
Kwa hiyo tutaanza tarehe 23 Machi, tutacheza na Jamhuri ya Afrika ya Kati hapa, kisha tarehe 26 Sudan watacheza na Jamhuri ya Afrika ya Kati, na mwishowe tarehe 29 Machi tutacheza dhidi ya Sudan.
We will play against Central Africa Republic. Then on the 26th, Sudan will play against Central Africa Republic. And then finally on the 29th of March, we will play against Sudan.
Sote tuko katika viwango sawa vya FIFA. Kwa hiyo ni vyema kwangu kwa sababu kutakuwa na mchezo mzuri wa kipimo kwetu. Nami nitafurahia kwa sababu napenda kuwaona wachezaji wangu wakicheza kimataifa.
We are all ranking around the same level at the FIFA ranking, around 100. Yeah, we are more or less at the same. So hopefully there will be two good international friendly matches, because it's important for me to see the players playing international matches.
Kwa upande mwingine, Kim Poulsen ameeleza sababu za kumwita kiungo mshambuliaji Simon Msuva licha ya kuwa kwa sasa hana timu anayoitumikia.
Simon Msuva is a special case at this moment. I have been in touch several times, have meeting with him here in Dar es Salaam.
Simon Msuva ni kesi maalum kwa muda huu. Nimekuwa nikikutana naye mara kwa mara hapa Dar es Salaam.
We are working on his case.
Tunafanyia kazi kesi yake.
We are helping him to keep his fitness.
Tunamsaidia kuendeleza kuweka utimamu wake.
But I think Simon Msuva, we need him in this camp to see where he is at the moment.
Lakini nafikiria kwamba tunamhitaji katika kambi hii kuona yupoje kwa hivi sasa. Na mara zote najaribu kumwambia Simon Msuva, Simon, maliza matatizo ya kesi yako kadiri inavyowezekana, kwa sababu unahitaji kucheza.
Most of all, I'm trying to tell Simon Msuva, Simon, get your case solved as soon as possible because you need to play.
Hauwezi kuendelea kukaa bila kucheza kwa sababu utashuka kiwango.
You cannot continue not to play because you will drop.
Lakini Simon Msuva nina matumaini kuwa atacheza tena, na jambo kubwa zaidi ni kuwa atakuwa tayari kwa ajili ya michuano ya kufuzu AFCON.
But Simon Msuva, I have the hope soon he will play again. And the main thing is that he will be ready in June for the AFCON qualifiers.
Hilo ni jambo muhimu zaidi.
That is the important thing.
Na mchambuzi wa masuala ya soka hapa nchini Ali Mayai ameunga mkono suala la Simon Msuva kuitwa katika kikosi cha Taifa Stars, ambapo amempongeza kocha Kim Poulsen kwa kumshauri mchezaji huyo afanye haraka kuweza kumaliza kesi yake ili arudi uwanjani, kwani bado taifa linamhitaji.
Kim Poulsen kile tunakizungumza, unajua ni kitu ambacho kina logic. Kina logic na ndio sababu FIFA katika kanuni za wanaita conflict resolution procedure, katika changamoto ambazo huwa zinawakuta wachezaji, FIFA katika kutatua changamoto huwa kipaumbele kwamba anapewa mchezaji aendelee kucheza, kwa sababu kucheza ndiyo priority, aendelee kucheza hata kama ndiyo kuna changamoto labda sijui za masuala ya kiutawala au kama hivyo alivyonavyo Msuva kule kwenye timu yake, lakini aendelee kucheza kwa sababu kucheza ndiyo kazi yake. Kwa hiyo by the time hata kesi inatatuliwa bado kiwango chake kiko pale pale, kwa sababu siku zote mchezaji anapokuwa anacheza ndio anakuwa anaendelea kuwa fit. Yani fitness huwa inatokana na mchezaji kuendelea kucheza, sio kufanya mazoezi, kuendelea kucheza mechi. Kwa hiyo na especially kama hivi alichokizungumza Kim Poulsen kuhusiana na Msuva ni kweli, yani amezungumza namuona kabisa kwamba yani kuna kitu kinamuuma, imemuuma kwamba ni Simon Msuva anafahamu uwezo wake, yeye kamfundisha na anajua kwamba sasa hivi hana timu kutokana na changamoto ambazo bado zinamalizikia huko sasa hivi kwenye timu yake kule Morocco. Lakini kitendo cha kuzungumza vile ni kwamba kwanza ana comply, yani kama anafikisha ujumbe ule wa FIFA kwamba yani apambane, ahakikishe kwamba meneja wake ahakikishe kwamba hili jambo linakuwa solved, kwa sababu anamhitaji na anajua kiwango chake na anajua pia madhara ya kutokucheza. Kama hivi Msuva hajacheza mechi, maana yake ni kwamba kocha wa timu ya taifa na mara nyingi ndio kocha wa klabu sawa, lakini kocha wa timu ya taifa kazi yake huwa ni kutumia wachezaji, sio kuwafunza wachezaji. Wachezaji huwa wanafunzwa, wanalelewa kwenye vilabu vyao. Ndio sababu mchezaji anamilikiwa na timu, ni product ya timu.
Kocha wa timu za taifa duniani huwa wanawaita tu, wanawatumia. Kwa hiyo mwenye majukumu ya kuwatunza, amini kuwatengeneza na kuandaa wachezaji huwa ni kocha wa klabu ambapo mchezaji anachezea. Kwa hiyo yeye Kim Poulsen hapo anazungumza hivyo, maana yake ni kwamba sasa amemuita Simon Msuva, maana yake ni kwamba atakuwa na jukumu kwanza la kumtengeneza kwenye utimamu wa mwili kwa sababu ana mechi nyingi sana hajacheza, alafu baadaye ndo aanze kumtumia. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho ameonesha technically kwamba majukumu yake yameongezea kwa sababu Msuva hana timu anayocheza, kwa hiyo hata program za mazoezi atakazompangia ni tofauti na nyingine.
Na hiki ndicho kikosi cha wachezaji wa Taifa Stars ambao wameitwa hii leo, akiwemo Aishi Manula, Metacha Mnata, Abutwalibu Msheri, lakini pia tunaona wanaandinga wengine kama Kelvin John, Faisal Salum, Ben Strike, lakini pia tunawaona kuna wachezaji wengine kama George Mpole, Ibrahim Joshua pamoja na Novatus Dismas. Hao ndio majina ya wachezaji ambao wameweza kuitwa katika kikosi ambacho kinaunda Taifa Stars. Tukielekea kwingineko ni kwamba hii leo kuna mchezo mmoja umepigwa katika ligi kuu ya NBC ukiwa unapigwa katika uwanja wa CCM Kirumba, ambapo imekuwa ni neema kwa timu ya Biashara United kutoka Mara mara baada ya kuifunga Tanzania Prisons kwa mabao 2-1 katika mchezo wa ligi kuu ya NBC uliochezwa uwanjani hapo. Katika mchezo huo mabao ya Biashara yamefungwa na Deogratias Mafi dakika ya 26 na dakika 34, huku bao la Prisons likifungwa na Ezekia Mwashilindi katika dakika ya 68 ya mchezo. Kwa matokeo hayo sasa yameiweka Biashara United katika nafasi ya 13 ikiwa na pointi 19, huku Prisons ikibaki mkiani ikiwa na alama zake 13 ambazo imejikusanyia hadi sasa katika michezo ambayo imeweza kucheza katika ligi kuu ya NBC. Mchezo mwingine wa ligi kuu ya soka Tanzania bara utapigwa kesho katika dimba la Ilulu mkoani Lindi, wenyeji Namungo FC wakiikaribisha Azam FC. Mohamed Nyaulingo anakuja na ndani ya taarifa hiyo.
Kesho katika uwanja huu wa Ilulu ambao umenawiri kweli kweli, miamba 22 itamenyana hapa, ni Namungo FC dhidi ya Azam FC, mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Huu ni mchezo wa kisasi kwa upande wa Namungo. Hii ni kutokana na kwamba mchezo wa awali katika raundi ya kwanza Namungo waliweza kufungwa katika uwanja wa Chamanzi, lakini sasa wanarejea hapa nyumbani, wanawaalika Azam na wao wanasema wako tayari kulipa kisasi kuhakikisha alama tatu zinasalia hapa. Lakini cha kufurahisha zaidi ama cha kuvutia zaidi ni kutokana na nafasi ambazo timu zote zipo. Namungo yuko nafasi ya tatu akiwa na alama 25, lakini Azam FC naye yuko nafasi ya 4 akiwa na alama 25. Tofauti yao hawa ni magoli ya kufunga na kufungwa. Kwa hiyo ni mchezo ambao Azam atahitaji kwenda kwenye nafasi ya tatu, lakini Namungo naye atahitaji kuendelea kusalia kwenye nafasi yake ya tatu. Kuelekea mchezo huo nimezungumza na makocha wa timu zote mbili pamoja na manahodha ambao wanaeleza ni kwa namna gani hasa wamejiandaa kuelekea mchezo huo.
Tunaingia kwa tahadhari kubwa, ukizingatia ni mechi ya ugenini na ukizingatia ubora wa Namungo kwenye mechi kadhaa. Kwa hiyo tunaingia kwa tahadhari kubwa, tunawaheshimu Namungo. Kwa namna hiyo nafikiri kwa uwezo wa Mungu inshallah tutaondoka na alama tatu.
Tunaanzia pale tulipoishia dhidi ya Azam. Tunaamini tuna deni na Azam kwa sababu tulipokuwa kwao walitufunga. Sasa ni wakati wetu na sisi wa kupata alama tatu muhimu kwenye hii raundi ya Dar es Salaam.
Tumejipanga kuhakikisha kwamba kesho tujihakikishie nafasi ya tatu katika msimamo. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo itosha kusema kwamba sisi tumejipanga vizuri kama wachezaji kuhakikisha kwamba tunakaa katika nafasi ya tatu kwa kudumu, au ikiwezekana tusogee juu zaidi. Kwa hiyo kama wachezaji tumejiandaa vizuri, tumesikiliza yale maelekezo ambayo mwalimu ametuelekeza kuelekea katika mchezo wa kesho kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ya ushindi.
Mechi yetu ya kesho, tumesema tumepoteza mechi zimepita nyuma kwetu. Kesho mechi mpya, tunafungua buku mpya. Sasa sisi kama wachezaji tutatuma kesho tutokee na matokeo mazuri. Ile mechi zimepita hizi tatu zimezipoteza, shaisha zile. Sasa hivi tunaangalia mechi zinakuja mbele kwetu.
Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ali hii leo amemtembelea nyumbani kwake Shehe Mkuu wa Tanzania Mufti Abubakar bin Zuberi bin Ali. Ahmed amefanya ziara hiyo kwa lengo la kujitambulisha kwa viongozi wakubwa wa nchi sanjari na kuomba mwongozo wa kiutawala kulingana na uzoefu wao.
Kwanza Waswahili wanasema hakuna kijiji kinachokosa wazee.
Na wazee wa kijiji hiki ambacho ni Tanzania ni miongoni mwao ni Mufti. Kwa hiyo nikaona ni vema kama kijana ambaye nawatumikia wa Tanzania kupitia mpira wa miguu nije kumsalimia Mufti, nije kumsalimia, lakini kubwa kabisa nije kujitambulisha kwake. Inawezekana akawa ananifahamu, ananiona kwenye ma TV, ananiona kwenye majukwaa tofauti, lakini hatujaonana mimi na yeye ana kwa ana tukazungumza. Kwa hiyo nikaamua kwa dhati kabisa kwa siku ya leo nije kuonana naye, nije kuzungumza naye, nije nijitambulishe kwake, nije nijikabidhi kwake kama kijana wa Kitanzania na kama kijana ambaye nafanya kazi ya watu wengi. Atakaponiona mahala fulani nakosea, basi awajibike kama anavyowajibika kwa vijana wake wa kuwazaa. Anipige simu hapo hapo anaambie, Ahmed, hapo nakosea, fanya hivi, fanya vile. Sasa kama hamjakutana hivi, kama hamjazungumza hivi, hawezi kutafuta kwa namna hiyo ya kirafiki, kwa namna hiyo ya kiulezi kukwambia ufanye nini. Lakini mkishakutana kama hivi inakuwa ni rahisi kwa sababu anajihisi anakumiliki, anakuwa kama unakuwa kama mwanae, unakuwa chini ya milki yake, chini ya utawala wake. Kwa hiyo nikaamua kuja kwa ajili ya kutaka hizo baraka zake kama kiongozi mkubwa wa hii nchi, lakini kwa upekee kabisa kuja kujitambulisha na kuja kuomba mwongozo ni kwa namna gani naweza nikaongoza kwenye jamii ambayo naiongoza. Wao ama yeye tayari ana uzoefu mkubwa wa kuongoza jamii kubwa, nami nimeingia huko nikiwa na miezi mitatu pekee. Kwa hiyo nahitaji kupata uzoefu kutoka kwa wakubwa wangu, na ndio maana nimekuja hii leo kwa Mufti kuja kuomba uzoefu, kuja kuomba msaada, na insha Allah Mwenyezi Mungu akinijalia nitimize malengo yangu binafsi, lakini pia nitimize malengo ya taasisi.
Ziara hiyo Ahmed amemkabidhi Mufti zawadi ya jezi na kumpa mwaliko rasmi wa kuhudhuria mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya US Gendarmerie utakaopigwa Aprili 3 mwaka huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Nitakuja uwanjani. Mwaliko huo kama nitaupata na mtaniletea, basi nitafanya juhudi ya kutengeneza wakati na nifike niangalie mechi hiyo, kwa sababu itanisaidia kutengeneza furaha katika moyo wangu. Plus kwamba hivi karibuni nilipata msiba mdogo wangu baada ya mimi ndiye yeye, na nikapata mambo mengi. Kwa hiyo ikifika mahala kama hapo nikaangalia timu kama hizo au mechi kama hiyo, basi ndani yake kuna faida kubwa kwangu mimi, na nitafurahi sana kama nitaipata hiyo inshallah. Kwa sisi kwa nafasi tulizonazo tunaondoa stress katika vichwa vyetu, kwa sababu tuna mambo mengi ya kila siku. Sasa ukiwa unashinda nayo yale yale tu mpaka unalala na yale yale tu, unakuwa unapata taabu. Ndio maana usiku tunaangalia mipira ya Ulaya, lakini hata hivyo tukiangalia mipira yetu hapa nchini Tanzania inaonyesha tuko katika kiwango kizuri sana.
Lakini nimekuletea na zawadi pia kutoka Simba Sports Club.
Ndio. Basi.
Hii ni jezi yetu ambayo tunaitumia kwenye mashindano yetu ya kimataifa, na kwa mantiki hiyo basi tumekualika rasmi kwenye mchezo wetu wa mwisho wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya US Gendarmerie ambao utapiga tarehe 3 ya mwezi wa 4 hapa Dar es Salaam.
Naam. Mashallah. Basi hiyo.
Kwa hiyo bana, kama utaitinga hii itakuwa vema zaidi.
Basi. Basi inshallah nimepokea zawadi, na zawadi ni jambo zuri. Zawadi ni jambo zuri.
Ndio.
Tumesema peaneni zawadi mtapendana. Kwa hiyo kupokea zawadi baada ya kupewa zawadi maana kunajenga mapenzi makubwa baina yangu na nyinyi, na inaonyesha namna ambavyo mnanijali.
Asante kwa kuendelea kuitazama makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani. Tupate mapumziko mafupi. Baada ya muda mfupi nitarejea hapa kukufahamisha mengine mengi ambayo tumekuandalia siku ya leo. Asante kwa wewe ambaye umechukua muda wako kuweza kuitazama makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango, nikiwa hapa kukufahamisha yale ambayo yamejiri kimichezo. Rais wa shirikisho la mchezo wa kuogelea duniani FINA Hussein Ali Musallam amewasili visiwani Zanzibar kwa ziara ya siku moja akiwa na wajumbe mbalimbali wa shirikisho hilo na waogeleaji waliofanya vema kwenye medali ya uogeleaji duniani. Akiwa Zanzibar, rais huyo wa FINA ametembelea maeneo mbalimbali ya kitalii Katika viunga vya mji wa Zanzibar na kuangalia vipaji vya waogeleaji waliopo visiwani humo. Naima Haji anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Akizungumza na viongozi wa vyama vya mchezo wa kuogelea, amesema shirikisho hilo lina mpango wa kuisaidia Zanzibar na Tanzania bara katika kukuza na kuendeleza mchezo huo.
Now we have to find a solution how to work together, not only FINA and the Tanzania, but sport, we call it sport family, Olympic family. So we are working with a different international sport institution. Government must contribute, FINA contribute, and we find another contribution. Private sector, maybe it's a model. And then we can build a facility for the community, how to train, or to not only training, teaching, and to enjoy the water.
Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mohamed Mchengerwa amesema serikali inaendelea na jitihada za kujenga mabwawa ya kuogelea yenye viwango vya kimataifa katika maeneo mbalimbali ili Tanzania iwe inatambulika kimataifa kupitia mchezo huo.
Tunategemea makubwa kutoka kwa federation kutusaidia pale ambapo tuna uhitaji. Tunawaomba sana wawe tayari kutusupport kama taifa. Rais wetu sera zake ni kuhakikisha chama hiki cha mpira, amini chama hiki cha kuogelea kinapiga hatua, na sisi kama wizara tumejipanga vizuri kuhakikisha tunaandaa Watanzania ili waweze kushiriki katika eneo hili katika mashindano mbalimbali ya kimataifa.
Ziara ya rais huyo wa shirikisho la mchezo wa kuogelea duniani inafanyika huku Zanzibar ikiwa inajiandaa kujenga bwawa la kuogelea la hadhi ya mchezo wa Olympic linalogharimu dola za Kimarekani milioni 3 sawa na shilingi bilioni 6.9. Naima Haji, Azam Sports.
Kuelekea mchezo wa kimataifa wa Simba na ASEC Mimosas, mwenyekiti wa zamani wa Simba Alhaji Ismail Aden Rage ametamba kwamba ushindi kwa Simba ni muhimu ili kuhakikisha nafasi ya kuweza kutinga katika hatua ya robo fainali kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika inapatikana. Mwenzetu Juma Kapipi amefanya mazungumzo maalum na Rage.
Rage, baada ya RS Berkane, kituo kinachofuata sasa ni ASEC Mimosas dhidi ya Simba. Hebu tuambie mechi hiyo, wewe binafsi una mtazamo gani kwayo?
Mimi nina imani kubwa na timu yangu ya Simba. Kama unavyofahamu, mchezo wa kwanza tulicheza na tukashinda bao 3. Na tutakapokwenda huko hatutakwenda na kiburi ya kwamba tulishinda mchezo wa kwanza. Tunakwenda kule kutafuta pointi zetu 3. Ikitokea bahati mbaya, hata tukipata draw sio mbaya, lakini aim yetu ni kupata pointi 3. Tusipweteke kwa sababu ngazi hizo mbili, Simba wala Young Africans wala timu yote ya Tanzania hatujafikia. Simba wamefika semifinal klabu bingwa ya Afrika, Mehla Al-Kubra Misri. Simba hao wameingia finali kombe la shirikisho. Sasa tujitahidi mwaka huu tuchukue kombe la shirikisho. Sio aim yetu kufika finali tu. Ingawa naelewa target ya viongozi wetu ilikuwa ni angalau tufike semifinal.
Na mashabiki ambao sio mashabiki wa Simba, mashabiki wa soka walioko Tanzania, wakati huu Simba inacheza michezo ya kimataifa, una neno gani kwao?
Mimi nawaomba tu waje watushangilie. Kama hawataki kutushangilia waje waangalie biriani inavyopigwa. Wakae kimya.
Msimamo wa ligi unaonyesha wazi kwamba mpinzani wenu mtani wa jadi bado ameendelea kukaa hapo kileleni, tena katulia kabisa kwa tofauti ya pointi 8. Pengine hili una mtazamo nalo upi?
Ni mapema. Sema Simba tutabidi tufanye kazi ya ziada. Lazima tufanye kazi ya ziada tofauti na miaka ya nyuma. Zamani ilikuwa unapata tofauti ya pointi 8, lakini Simba anakuwa na michezo 5 mkononi. Sasa hatuna mchezo wote mkononi, tuko at par.
Ndio.
Wamecheza michezo 16 na sisi tumecheza michezo 16. Kwa hiyo iko kazi hapa.
Lakini bado mna matarajio ya kuchukua ubingwa?
Ndio kusudio letu hasa. Kwa sababu football anything can happen.
Hakuna la ziada katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuandalia kipindi hiki, mimi ni Akida Kilango nikutakie usiku mwema.